Kwa mwaka mmoja sasa, masomo katika shule ya Chepkurkur ECDE Center iliyoko eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma yameathirika baada ya shamba la shule hiyo kunyakuliwa na naibu ambaye anasemekana naibu chifu wa eneo hilo. Hali hiyo imesababisha watoto wengi kukosa masomo na kusalia nyumbani.
Yini fa kan la.
Shule hii iliyoanzishwa na jamii mwaka wa 2016 ilifungwa ghafla. Kinachowasibu wenyeji sasa ni nafasi za elimu zinazokosekana kwa wanafunzi hawa kutokana na unyakuzi wa ardhi ilikojengwa shule hii ya jamii.
Aliyeanzisha hii shule alikuwa akiitwa Kansela Chemorion. Akaleta hii shule, ndipo juzi tu nini upande ya baridi ikakuja ikaangusha hii shule. Sisi wenyewe tulipoona mabati inaweza kuharibika tukatoa, alafu tukaenda kuweka. Juzi tu tunashangaa tunaona mtu mwingine anakuja hapa na kuspray vile mmeweza kuangalia.
Amani ipatikane na mahali hapa iwe shule. Chepkurkur ECDE Center.
Wakazi wanaeleza kwamba kutokuwepo kwa shule hiyo kwa mwaka mmoja sasa kumewasababishia wanafunzi wengi kukosa elimu.
Shamba hapa ilipeanwa 2010 na tukaambiwa na task force ya kwamba mashamba imeisha na mahali imebaki imetengwa kama public utilities. So ninashangaa 2024 shamba inapeanwa na ulisema iliisha, imetoka wapi?
Hii shule ibaki shule kwa sababu hii si shamba ya mtu. Na kama ni mashamba, waje niwaeleze. Serikali iligawa mashamba imeisha. Na kama kuna shamba ingine watafutie watu kwingine, lakini sio hapa. This is a public utility.
Hata hivyo, ardhi iliyokuwa ikimilikiwa na shule sasa inadaiwa kuvamiwa na watu wenye madaraka. Naibu chifu wa eneo hilo anahusishwa na unyakuzi wa shamba la shule hiyo.
Ukiona hapo juu kwa hiyo DTI, chief analima hapo, assistant chief. Hiyo mahindi iko hapo, hiyo ni yake. Ukienda mahali panaenda iko cattle dip, chief ndiye analima hapo. So kazi ya huyo mama ni kugrab mashamba.
Naibu kamishna wa Kipsigon Langa Manjama amewahakikishia wakazi kwamba suluhu itapatikana hivi karibuni, huku akionya uwezekano wa maandamano iwapo kilio chao hakitashughulikiwa ndani ya siku 7.